Na mtazamaji, maafisa wa kulinda bahari katika pwani ya Kenya tayari wamewasili katika ziwa Victoria, Naivasha kunradhi, na kuwakamata wavuvi 17 waliopatikana wamekiuka sheria za uvuvi licha ya kwamba walikuwa na leseni za kuendeleza shughuli za uvuvi. Hatua hiyo imechukuliwa siku kadhaa baada ya halmashauri ya huduma za majini humu nchini KMA, serikali ya kaunti ya Nakuru pamoja na maafisa wa kulinda bahari kukubaliana kufungua ofisi huko Naivasha ili kuangazia ongezeko la visa vya uvuvi usio halali.
We have 11 suspects in the cells currently. They're going to be taken to court and they will be charged. Among other offenses is operating vessels without the required licenses from Kenya Maritime Authority. Quite a number of vessels are operating without the necessary documentation, that is licenses. Most of the vessels are operating without, some of the vessels operating without life-saving appliances. And this cannot be accepted because without these life-saving appliances, you cannot even offer adequate time for the rescue operations to be conducted. You can last several hours in a life jacket in water, but in the absence of that life jacket, then one cannot last even 3 minutes in the water. Just in the last 2 months, we have had 3 lives lost on Lake Naivasha, and these are only those that have been reported. We believe there are so many other incidences that go unreported.
Na kwa sasa hii mambo imefanyika siku ya leo, sijafurahia kama hata kidogo. Watu wetu wako hapa ndani, wameshaletwa trip ya kwanza watu 11, wa pili pia wako ndani wameletwa watu 6 na bado wanaendelea na operation hiyo. Tunaomba serikali wa county government wasimamishe hii maneno mpaka sisi kama BMU tukae chini na Coast Guard na Kenya Maritime Authority na State Department ili tukua na the way forward, kwa sababu hawezi kuja tu kushika watu kama hawajakaa chini na wavuvi.
Na wahudumu wa afya katika kaunti ya Makueni wamewataka walio na wagonjwa katika hospitali mbalimbali kuwahamisha kabla ya mwisho wa siku ya Jumapili wakati mgomo wao utakapoanza.